Yes, bana, dakika 90 zimetamatika. KMC Complex ni goli 7-1, Waarabu wanaita sab'atun fil wahid, ni Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Mzee Utopolo, goli 7, Waarabu wanaita sab'atun fil wahid.
Huyu sungusungu kwanza akajichanganya kweli kweli, yani sungusungu huyu kaka.
Sungusungu.
Aka polisi nani, polisi ya kijiji. Maana nilipokuwa nasikia polisi Tanzania na yule msemaji wao juzi alipokuwa analozoka jana mitandaoni, anasema kwenye ligi kuu Tanzania bara tangia waporomoke daraja na kwambia Dar es Salaam hajaja muda mrefu. Akasema anaomba wana nini mashabiki wa polisi Tanzania aka polisi ya kijiji. Anakwambia naomba waje wengi sana KMC Mwenge, na kati mimi uwanja na ubariki Jangwani 5 Square. Nikasema labda wako bora, aya kuja hapa kumbe sungusungu bwana. Nishamlamba lamba sasa hivi chuma sita, chuma saba. Chuma saba. Unaambiwa nimemlamba ile golikipa wa kwanza ile chuma 4. Hawa sungusungu akaona labda golikipa au shati, sio akamleta mwingine baba, naye kala kibajaji. Kwa hiyo sasa wametoa shati wakaingiza taulo kwamba sisi Yanga unajua unavyoiongelea vibaya ndio inakuwa imara zaidi, kwa sababu nani msemaji wao wa sungusungu alisema anakuja sijui kuna surprise. Sasa surprise ndio hiyo hapa, chuma 7. Ila mpaka sasa hivi mimi bwana nikiwa kama rais wa yake wote Tanzania, huyu polisi jamii aka polisi ya kijiji, kwamba kula na kula 7 kutoka Jumatatu mpaka Jumaa ngapi? Jumapili, kwamba bwana sasa hapa FA ishajitenganisha. Unajua bingwa wa nchi lazima ashinde goli nyingi. Hapo tumejitenga kwamba bingwa wa nchi anashinda goli nyingi, alafu wala wasindikizaji anashinda vigoli viwili viwili, kama unavyomwona mtoto wa Mudi
Tambua mapema. Lakini wenzenu wamesema jana kwenye mashindano hakuna haja ya kushinda magoli mengi.
hapo kaishiwa, kwa sababu ukisikia mtoto wa Mudi kapiga mpira mkubwa lakini hauna maajabu wowote kama ule wa Zanzibar ndo jana. Yani kwanza mpira wa jana kapiga kona 29, ambao kona 29 kwamba anagawana wachezaji waliokopo ndani wote na kona zingine zinabaki, wanaenda kugawana mpaka benchi la ufundi mpaka na viongozi wao. Kwa hiyo toto la Mudi lile kwamba kwanza mpira unaocheza mtoto wa Mudi ni mbovu kweli kweli, hata wale wanaojiita B13 19, kwanza lile jina kubwa amelitoa wapi? Wale itakuwa waitwe B2 B4.
Mabeberu wa jiji
Mabeberu wa jiji kutoka wapi? Wale wakota makopo tu jijini hapa. Wewe unakwenda kufungwa na mtoto wa Mudi tena vigoli viwili. Mtoto wa Mudi kamiliki mpira mkubwa kweli kweli. Mpaka jana unaambia, nikasema mtoto wa Mudi si bora angecheza bila hata golikipa.
waliahidiwa magari jana.
Unasema waliahidiwa.
Waliahidiwa magari kama wakifunga Simba.
Sasa kama unaidiwa kweli kwa nani wale B19, mimi nawaita B2. Sasa unaidiwa kwa timu lile bovu lile. Kwanza wamekutana wote wabovu watupu mle. B mwenyewe mbovu, toto la mule wenyewe bovu. Unajua katika masuala ya mpira miguu, unajua kuna mchezaji na uchakalikaji. Sasa kwetu sisi kuna wachezaji, kule kwao kuna wachakalikaji. Ni vitu vile tofauti. Yani kwetu sisi kuna wachezaji, kule kuna wachakalikaji. Kwa hiyo mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, mpira wa watoto wa Mudi ni mbovu kweli kweli. Sasa yule mtoto wa Mudi yule sana piga kelele Zanzibar, kwa nilimsamea mwisho wa siku anapiga kelele anasema nipiga mwingi. Sasa kwenye 16 bora najua nimelikosa tayari kwamba naenda kukutana na Dodoma Jiji aliotoka naye sare kwenye ligi kuu Tanzania bara ya msimu huu. Sasa nawaomba bodi ya ligi waloboronga juzi kwamba na zile borongo boronga walizozitoa juzi, zile hukumu zile walizoziboronga zile, naomba kwenye 8 bora, maana 16 unakutana na Dodoma Jiji kwenye 8 bora, namuomba mtoto wa Mudi na kwenda kumnyosha yule. Yes, amezoea kukunwa, nimemsamehe kule, nimemkunguta mara 6.5, mwisho wa siku napiga kelele. Sasa nawaomba bodi ya ligi, naomba kwenye 8 bora, namtaka mtoto Mudi, nitakwenda kumwamba popote anapotaka, iwe kule Zanzibar, iwe mbinguni, iwe juu, popote anapopataka. Ingawa hata huku kwenye hukumu ameboronga boronga, lakini namtaka mtoto Mudi. Unao ukisikia kama bodi ya nani wale kamata 72 wameboronga kweli kweli, yani ukisikia wameboronga wameyatimba
Baada ya mapitio kwamba ilikuwa goli halali.
goli halali. Sasa ngoja kwanza, na lile goli la nani ile shambulizi la Dube kwamba ngoja, kama kweli wao wako sahihi, inakuwaje Bakari mfungia mechi 5?
Na Dube ni halali.
Inakuwaje huyu mwanafunzi aloleta gumzo mjini wanamfungia mechi 3 tu pale ameboronga? Alafu sasa kwenye hukumu unakwenda kumhukumu mshika kibendera ambaye alikuwa fair play, kachezesha sheria 17 kajiongeza na 50, kwamba mimi unajua mpira usiuangalie wakati nani yule mwalimu mwanafunzi anakwenda kufunga, angalia kibendera kilikuwa juu muda gani. Wakati ule mpira unapigwa red cross ile, kibendera kilishakuwa juu muda mrefu. Sasa unamfungiaje sasa? Kwenye hukumu ile ya Prince Dube, yule mwamuzi na yeye alikuwa na matakwa yake binafsi, kwa sababu inakuwaje unakwenda kumzuia Dube ambaye alikuwa move on. Yaani nikiwa kama rais wa Tanzania ukimwangalia Dube kwamba ule mpira ulipigwa ndefu ule, kwamba Prince Dube alichomoka kama kipanga. Sasa mwamuzi kwa nini upulize kipenga ping na unakuwa Kapombe namba 2 mwenye kifilimbi? Kwa hiyo mla ameboronga, ukisikia ameboronga ameboronga kweli kweli. Kwa hiyo sasa wale kamati ya 72 sijui kwamba katika kama nani ile hukumu waliotoa juzi ila ameboronga, lakini sasa okay, tuseme Imepita ya Prince Dube ile kwamba wale waliomfungia kwamba walikuwa sahihi, kwa nini aingilie mchezo? Kwa sababu walikuwa onside. Alafu unakwenda kumfungia mshika kibendera na wakati alikuwa fair play, amechezesha sheria 17 au 50 zilizoenea. Kwanza naweza nikasema kwamba wale kamati za 72 kwamba wanavyosema kwamba sheria ni msumeno, basi wanakata huku na huku. Kwa sababu Baka alifungua mechi 5 mpaka tukamsahau sisi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini mwisho wa siku huyu anakuja Selemani Mwalimu aleta, kwa sababu hizi kelele zote tunazozisikia mpaka sasa hivi alosababisha Selemani mwanafunzi ni vigoli vya offside hivyo.
Sawa boy.
Vigoli vya offside. Kwa hiyo bwana, nikirudi katika mchezo wangu wa leo kwamba nimpongeze Okello mpaka sasa hivi anazidi kuonyesha ule mwamba baada ya kupata goli kuzidi ya Singida kule.
Na kuna wanaosema kwamba Depu ana mechi zake tu.
Na leo katupia tena. Na nimshukuru sana Depu. Mpaka sasa hivi amekuwa man of the match. Kaondoka na chuma tatu, kaondoka na mpira wa Golden Leaf wa TFF. Kwamba tunapozungumzia kwenye ligi kuu kule amekuwa ana chuma zake 5 zilizosimama. Alafu huku kwenye FA ana chuma zake 3 leo. Mechi moja chuma 3. Alafu nikimzungumzia mwingine huyu nani Buba kwenye FA ana chuma zake 3. Buda ana chuma zake 3. Alafu nikija kwa Okello kwenye ligi kuu ana goli 1, huku kwenye FA ana goli 1. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunavyosema tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana kweli kweli. Ila huyu askari aka sungusungu aka polisi jamii, huyu polisi ya kijiji kaya timba kaya kanyaga, mwambie aenda kacheza na kochezaga.
Goli 7 pengine ni kama mnapeleka hofu kwa wapinzani ambao bado wapo katika michuano hii.
Kwanza chuma saba. Chuma saba kwanza ni salamu kutoka, tunaanza na Jumatatu mpaka Jumapili. Katika wiki hii inaanza kesho hii kwamba tuna michezo miwili. Sasa tunakwenda kutembea na goli 7 hizi kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Tuna mchezo Jumatano dhidi ya Tanzania Prisons, tuna mchezo Jumapili dhidi ya Funga Madishi. Kwa hiyo tunakwenda kutembea kutoka Jumatatu mpaka Juma ngapi? Jumapili. Kwa hiyo hii ni salamu kuelekea mechi mbili zinatakayofuata katikati hapo. Wale wote nakwenda kuwaburuza, nakwenda kumkunguta yule Tanzania Prisons na kuja kumkunguta Tanzania Prisons kwa kifurufumbi cha magoli. Nikiwa kama rais wa Tanzania wote nakwenda napangusa pangusa wale kaka. Ila bwana kwenye michuano hii kwamba maji na mafuta chajitenga. Bingwa wa nje anashinda goli nyingi nyingi, msindikizaji anashinda goli 2 kaka. Hiyo ndio Yanga pira unaona pia.
Shukuru sana.
Baba, katika maisha yako usiombe ukutane na Yanga ambayo haijarogwa. Hii Yanga ambayo haijarogwa.
Haijalogwa.
Ile ya Singida haijarogwa, hii ya leo haijarogwa, ile ya Zanzibar ile. Mtoto wa Mudi alikuwa ametuloga mle kaka.
Mlipuliziwa kidogo.
Mtoto wa Mudi alikuwa ametupia ukinyemba, mtoto wa Mudi mshirikina yule. Yaani namkosaje? Yaani namfunga Singida aliokuwa bora, namkosa mtoto wa Mudi aliokuwa mbovu katika mpira miguu. Una mambo ya kikatili kweli kweli. Ila mimi najua ile ya Zanzibar ile ni Yanga ilikuwa imelogwa na watoto wa Mudi. Bwana, katika maisha yako usikutane na Yanga ambayo haijarogwa kaka.
Shukuru sana.
Hatari sana kaka.